Rais Uhuru Kenyatta amewahimiza Wakenya kuyajali maslahi ya watu walio na matatizo ya kiakili na kusaidia kuangamiza unyanyapaa unaohusishwa na matatizo ya kiakili ili kusaidia kutoa ufahamu na tiba kwa Wakenya walio na matatizo ya kiakili. Kiongozi wa taifa alisema bima ya kitaifa ya matibabu itapanuliwa ili kugharamia matibabu ya watu walio na matatizo ya kiakili. Rais alisema hayo alipozindua ujenzi wa hospitali ya vitanda 600 ya kuwatibu watu walio na matatizo ya kiakili katika kaunti ya Kajiado. Hospitali hiyo itakuwa na chuo kikuu, kituo cha utafiti na chuo cha mafunzo ya matibabu cha Kenya.
Join you all today as we strengthen our social response to the plight of our brothers and sisters who have for long been suffering in silence from mental health challenges. Historically, mental health services in Kenya have been of very low quality and inaccessible to the majority of our citizens. We are here to tackle a problem that many of us prefer to brush under the carpet. Lakini najua there is not a single person in this room who I would ask who has not come across a problem with mental health. And we need to be able to treat it as a disease. We need to be able to remove the stigma. And therefore, as a nation, we must confront it, accept it, and fight it so that we protect our people and make them useful citizens of our republic.